Wewe kama saizi tuko katika msimu wa mvua, mabarabara zetu zote zimesimama, hazipitiki kwa sababu ya unafiki ambao umepeleka kule na ile the COG, the Council of Governors, ambao wanasapotiwa na kinara huyo wa ODM ambaye amesema ya kwamba hataki mambo ya KeRRA, na KeRRA ilikuwa inafanya kazi bila mapendeleo, kwa sababu mkiangalia kama hapa Shinyalu kuna constituency ya Shinyalu ambayo iko na KeRRA officers ambao wako mpaka kuna kitu inaitwa the Roads Committee ambayo imefomiwa hapa na ofisi yenu ya mbunge. Lakini cha kushangaza ya kwamba wamekatalia pesa ili sikuje kufanya kujenga mabarabara, maintenance ya barabara zetu. Na mimi nataka niwaulize, msipoleta hiyo mabarabara pesa hiyo 10 billion ya ku maintain road zetu, hiyo finance bill we are not going to discuss it, kwa sababu watu wetu wezi endelea kuteseka wakati wa msimu wa mvua kama huu ya kumaintain watu wetu wa pikipiki, na hamwezi mkarelease mambo yetu ya pesa. Tunataka kuambia pia mheshimiwa ambaye pia anasema mambo ya CDF itolewe. Tunataka kumuuliza Mheshimiwa Raila ya kwamba wewe ulisema hutaki CDF. Nataka kutangazia hapa kuanzia Monday, nyinyi mnataka CDF au hamtaki CDF? Inasaidia ama haiwasaidii? Ati sasa nyinyi mkose kupata bursary ya CDF? Ati ile maintenance na kujenga mashule ati iende ma counties, na ma counties zenyewe zimeshindwa hata kujenga ECD kwa mashule. Hii ma county polytechnics zimeshindwa. So mimi nataka niseme tunaleta ile CDF tunaweka katika katiba kuanzia Monday, Tuesday, ili ya kwamba pia ajue sisi watu wa bunge ndio tulichaguliwa na wananchi. Huwezi kuwa hujachaguliwa na wananchi and you want to dictate everything on the people on this country. Si ni ukweli? Sasa na mambo ya ODM huku tulikataa, na hiyo mimi nitakuja kuwatangazia venye tunaenda maneno yetu.